Sasa amepindua lugha leo akiwa Mount Elgon. Unajua pale Nairobi mwizi akipatikana, watu ya Nairobi ni kali sana. Hiyo mwizi anakuanga na wezi wengine wanapinduka, na ndio mwizi anaanza kusema wengine ni wezi. Sasa Ruto anasema ati alikuwa anaingilia Nairobi Hospital isiporwe, and as president he will not allow the hospital to get destroyed. Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Na hii pesa yote imelipwa eCitizen, which is owned by William Ruto. Ile pesa wagonjwa wamelipa inaibiwa. So tunataka kuambia wewe president, instead of interfering with Nairobi Hospital, which is a working hospital, a private hospital that is functioning properly, can you deal with the challenges in a public hospital, Kenyatta National Hospital? Hapo ndio shida iko, utatue shida ya Kenyatta National Hospital. Na kama unataka kusaidia Nairobi Hospital, the government, your government owes Nairobi Hospital 1.1 billion. Can you release that money to Nairobi Hospital? Hiyo ndio njia ya kusaidia Nairobi Hospital. Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo.